Tunavyosema Singeli inalipa, basi muwe munaelewa, au sio? Na kama tunavyoelewa wasanii ni wengi sana wa Singeli kutoka hapa Bongo, na wengine kila siku wanaibuka wapya, na ndivyo ambavyo tunavyopenda. Mmoja kati ya msanii mkongwe wa Singeli, naweza kusema hivyo, senior kabisa, legend wa Singeli ni Dulla Makabila, mzee wa pita huko, noma sana. Dulla Makabila bwana ameshtua kidogo wa Tanzania baada ya kushusha chuma kipya kabisa. Anazungumzia Ndinga, anakuambia ukiona gari kali basi ujue hii ndo gari yangu. Nasema oeo a a gari yangu, oeo a a gari yangu. Dulla Makabila anakuwa msanii wa kwanza wa Singeli kumiliki gari yenye thamani kubwa. Anazungumzia gari aina ya Range Rover, ambapo kupitia kurasa yake ya Instagram Dulla ameandika notes ndefu sana, caption ndefu sana ambayo inaanza hivi: kiukweli nakosa maneno juu ya furaha nilionayo. Ni muda mrefu sana nilitamani kumiliki gari aina ya Range. Nakumbuka kuna siku nilikaa kwenye gari ya baba yangu Majizo. Nakumbuka kipindi hiko ananitambulisha kwenye muziki wa Singeli. Nikamwambia mzee wangu kuna siku nitamiliki Range, ila akaniona kama nachekesha. Na sio yeye tu, hata mheshimiwa Babu Tale na Bro Madi. Wa mwisho ambaye alicheka nusu afe ni mama yangu Zamradi. Lakini wote niliwaahidi kuna siku nitamiliki Range, na sikutamani tu kuwa na Range, nilitamani huku nikiwa nafanya kazi kwa bidii, na kama mnavyojua bidii haijawahi kumwangusha mtu. Hatimaye na mimi leo namiliki Range na kuwa msanii wa kwanza wa Singeli mwenye gari ya gharama ambayo hata wasanii wa Bongo Flava hawana. Na hii inapaswa kuwa habari nzuri kwa kila msanii wa Singeli, kwa sababu nimewaheshimisha Singeli na wasanii wa Singeli, na wadau wanapaswa walifurahia hili kwa sababu nimeongeza thamani ya mziki wetu, na kama mnavyojua maendeleo hayana chama. Na kama ikitokea wewe ulioona hii posti unataka kumpa mtu habari, usimwambie Dulla Makabila kanunua gari bila kutamka neno Range. Yanasema kwamba ukimwambia kwamba Dulla kanunua gari, tamka neno Range, sio gari tu, yani ni Range, au sio? Lakini Dulla akaendelea kuandika, utakuwa umenikosea mimi na kampuni iliyotengeneza Range kama usipoita gari ambayo amenunua ni Range. Lakini akaendelea kuandika kwamba inawezekana nikawa sio msanii mzuri sana kwenye kuimba huu muziki wa Singeli, ila kwangu ni furaha kuwa naendelea kuwakilisha vyema wenzangu kwenye swala zima la maendeleo, maana sikatai mimi ni mtu wa utani, ila swala la kuwa na hela nyingi kuliko msanii yoyote wa Singeli, hili halipo kwenye utani, ni maisha halisi. Na kama hamuamini, Dvoice anaweza kuwa shuhuda wa hilo la mwisho kwa wasanii wenzangu wa Singeli. Kunipenda au kunichukia, hiyo ni juu yenu, siwezi kuwapangia, lakini kuniheshimu ni jukumu la kila mmoja wenu. Yaani kwamba amesema kwamba wasanii wenzake wa Singeli wampende wasimpende, yeye ajali, lakini kumheshimu ni lazima wamheshimu. Then akaendelea kuandika, ndoto yangu inayofuata ni kuinunua Cheka Tu na wasanii wake. Mungu naomba nisaidie nilifanikishe hili insha Allah. Call me mtumishi wa serikali, call me king of Singeli. Ameandika hivyo Dulla Makabila kupitia kurasa yake ya Instagram kwa kushare posti akiwa na Range. Lakini ukipita kwenye comment hapa unakutana na comment Dvoice ameandika, hongera mfalme kwa kupata usafiri mwingine. Dulla Makabila akamjibu akaandika gini. Lakini comment nyingine ni ya Meja Kunta akaweka emoji vya kucheka, na kama tunavyojua hao walikuwa na ugomvi, lakini baada ya kutokea kwa msiba wa mama yake mzazi Meja Kunta, yale mabifu yakawa kama yamewekwa pembeni. Dulla Makabila akamjibu, Meja Kunta akamjibu akamwambia Dulla Makabila, hongera sana rafiki yangu, ni kazi ya muda mrefu, au sio bana? Meja ameachia comment, lakini Dulla akaja kumjibu, asante sana familia yangu, Meja Power, ameandika hivyo. Lakini comment nyingine ya msemaji wa Simba Ahmed Ali akaandika, njoo nayo Tabata tuipande. Nyingine ni Clam Chris, mmoja kati ya mwigizaji ambaye tajiri pia huyu, akaandika karibu kijana, yani kamkaribisha kwenye ufalme wa Range, yani it means kwamba kwenye Range kule na yeye pia Clam yupo, na kama tunavyoelewa kwamba Clam yupo pia kwenye ufalme wa Range Rover, ambapo ni mastaa wachache sana wanamiliki gari kama hiyo aina Range Rover. Tunajua ni kipengele kirefu, si chini ya milioni 100 kwenda juu, milioni 100, 200, 300, 400, au sio bana? Kwa hiyo hela zimemwagika za kutosha. Lakini mmoja kati ya rafiki wa karibu na Dulla Makabila ambaye ni Sani Bakora Akaiposti hiyo clip kupitia kurasa yake ya Instagram ya Dulla Makabila aliyoishoot ikimuonyesha yuko na Range, and then akaandika hivi, hii Range umenunua kwa nyavu kwa Zai anase. Hatari, yani kwamba anasema kwamba Range kainunua ni mtego, kwamba Zai avutiwe na hii Range arudi kwa Dulla Makabila, kwa mujibu wa Stan Bakora. Akaandika umefeli kijana, kwa mashabiki wa Dulla mnaotaka kuiona hii Range kirahisi ikifika alfajiri kuanzia saa 10. Hatari sana kilicho alichokuandika humo Stan anakijua mwenyewe, lakini akaandika pale mwisho akamalizia, hongera sana kijana wangu Dulla Makabila, you deserve it brother. Yani akimpongeza pia kwa kuweza kuvuta gari hiyo mpya kabisa aina ya Range. So pia tunampa hongera pia Dulla Makabila kwa kuweza kuwa na mafanikio, ndio mafanikio ambayo tunataka. Lakini pia utakumbuka vizuri hapo Dulla hana muda mrefu sana alishare mjengo wake mpya ambao ameushusha moja kati ya gorofa, amelishare kupitia kurasa yake ya Instagram, na magari pia aliyashare na kaongeza gari nyingine. So blessing sana kwa Dulla Makabila. Tembelea YouTube, Instagram, Facebook, Thread, X, kote tunapatikana at Cawabe Media.